Speaker.
Nyamaza kwanza. Kama huwezi ongea usikuje hapa kuleta mchezo. Hii microphone si rahisi kuongea. Mnafikiria mtu akishika hapa ni kukunywa uji. Bakuja hapa kama ni mwanaume. Uko na ndevu ni uwezi, huna hata sauti. Oh, halo ni bwana. Ongea.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi Nuru Okanga niko kwa floor.
Hivyo.
Unajua mimi nashangaa sana na nimeshtuka.
Hivyo kama mwanaume.
Vijana wanapiga hapa siasa na kumbe hawajui katiba ya Kenya inasema nini na ilianzia wapi na inaishia wapi. Ati mtu anakuja hapa kusema Philomena Mwilu ana power. Bwana, rudi kwa shule usome. Philomena Mwilu, Chief Justice Martha Koome, yeye ndio president number one wa mahakama. Philomena Mwilu ndiye anamfuata, ndio deputy wake. Kama president hayuko, kwa nini deputy asifanye kazi ya president? Philomena Mwilu ako kwa katiba ndani. Martha Koome hakukuwa. Ni kama Ruto ameenda nje na majambazi imeingilia Kenya na ameacha Gachagua. Gachagua hawezi amrisha jeshi toke nje kukabiliana na majambazi. Angojee Ruto akuje. Angojee Ruto akuje kama tumeuliwa sisi wote. Hii kesi ni emergency. Unajua mnapiga hapa siasa, amjui katiba ya Kenya inasema nini. Kenya saa hii hatuna deputy president. Tuko na president peke yake. Tuko na impeached deputy president na tuko na nominated ambaye hajakula Biblia, hayuko kwa ofisi. Gachagua hayuko kwa ofisi, Kindiki hayuko kwa ofisi. Kwa hivyo hii kesi lazima ifanyike haraka iwezekanavyo, Kenya itapate deputy president. Gachagua hawezi enda kwa ofisi, anaenda kama nani? Sasa ni raia. Na mimi nilisema niko na kazi ya tingatinga kisiagi. Gachagua anakosea kwenda kotini, akuje kwa Rera Ward, asiaje kwa tingatinga. Mimi pia niko na ajira. Nipee Gachagua kazi hiyo 3000 ninalipa mtu nyumbani, nimrudishe upande wa kuku, Gachagua ashike engine, apunguze tu. Lazima tupige siasa tukijua katiba inasema nini na inaeleza namna gani. Hatuwezi chukua vitu zenye ziko serious tuweke mchezo. Ati Philomena Mwilu ana power. Kwa nini wanachagua mtu na deputy wake? Basi kama ingekuwa hivyo, Ruto angeenda loni, angekuwa president peke yake.
Siako
Kwa nini wanaweka deputy na president? Leo nimekuwa Citizen Havi, mkuu wa sheria mwenye anajua, amesema ya kwamba saa hii Kenya iko mahali pabaya, hatuko safe. Mtu asikudanganye wewe uko safe, wewe pia uko safe. Gachagua pia kama ni tajiri na anaona hayuko safe, na wewe bwenyenye,
na orea
wewe maskini, mimi na wewe ambaye tunakaa Soweto, hatujui hata harufu ya State House inakaa aje. Gachagua hawezi rudi kwa ofisi kwa sababu aliambia Wakenya deep state ilikuwa inataka kumuua. Watakaje na Ruto kwa meza moja, na alikuwa anataka kumuua mwenyewe na mdomo yake alitamka.
wakarua majenzi.
Lazima tuangalie, na mimi naambia court, msifanye mistake, don't play mistake ya kurudisha Gachagua kwa uongozi. Msijaribu. Gachagua venye ameenda, aendange akienda nyumbani. Tunajua Mr. Speaker, tunajua maisha imetufinya, na tunajua tukimalizana Gachagua, Ruto akimalizana na Gachagua anakujia sisi. Sisi Ruto tuko tayari tukujie tu, but pia sisi 2027 tunakukujia, upende usipende.
Hapana.
Wewe
Ruto.
wewe wewe, Mr. Speaker, tunapoongea saa hii kuna baadhi ya watu wako na maisha ngumu. Enda hapa Kenyatta Hospital, dawa ya 50 bob unatumwa nje kununua. Yaani private iko na dawa, government haina dawa. Hiyo ni maisha gani? Hiyo ni maisha gani mnataka tukae?
Alafu wewe unakuja hapa kusema ati Ruto tano tena. My friend, 2027 kama Ruto utakuwa mbele, utatuambia hizo kura umetoa wapi?
Bafu watusi hao.
Utatueleza kinagaubaga ni nani amekuweka mbele na nani amekupatia ruhusa ukuwe mbele ya uongozi. Kwa sababu wacheni niwaambie.
Mr. Okanga, 1 minute.
Okay, thank you. Can you give me 4 minutes? Mr. Speaker, watu wa Mount Kenya, hata Ruto apee Kindiki hiyo kiti, Mount Kenya watapigia Ruto kura 2027. Hiyo ni ukweli 100%. Hiyo ni ukweli. Ruto kama angetaka, kama Ruto hataki watu wa Mount Kenya, achukue hiyo kiti ya deputy president apewe Musalia Mudavadi. Lakini mambo ya kurudisha Mount Kenya ni kama kutoa msumari kwa kidonda, inaendelea kupona tena unadunga, hakuna kitu umefanya. Ruto hata ukipea Kindiki hiyo deputy president, wewe na Mount Kenya mumemalizana kabisa. Sasa hivi wakina Ndindi Nyoro hawawezi tembea Mount Kenya, yu amempeach Gachagua. Mwisho nikiongelea hii mambo ya koti, imesema ya kwamba house levy watu waendelee kukatwa pesa, nyumba zijengwe.
30 seconds, Mr. Okanga, 30 seconds.
Mimi kama Nuru Okanga sijaajiriwa kwa kampuni yoyote.
Number 5.
Kwa familia yetu hakuna mtu ameajiriwa. Wale watu wanafanya kazi, katweni pesa. Mimi sina haja.
Number 5. Number 5.
I don't care.
Don't care.
Mkatwe, msikatwe, I don't care.
Number 5.
Ruto hata kata 80% kwa wale wafanyakazi. Kuna mtu anakaa pata milioni 10, kata milioni 5, nyumba zijengwe, watu wakae ndani.
Mr. Samba. Thank you, thank you, Mr.
Period. Thank you, Mr. Speaker, and welcome Attorney General wa Bunge.
Ate? Thank you.
Attorney General wa Bunge, Mr. DPP. Welcome. Can you continue to speak?
Mwache mdomo.
Hatukuwa tunaangalia kujuana kwetu ama tunakujua kwa njia gani. Kubali tu ya kwamba ya leo haikufanya nini, haikuwa yako. La pili, I want to congratulate and appreciate Honorable Mosh. Sio wengi ambao wanapata na kutugawia. Wengi tunapata na inaingia kwa mifuko yao binafsi na wananyamazia. Haipaswi hivyo. Kwa hivyo our coordinators, our ambassadors and any other person, ukiwa na connection, hata viatu iwe nguo iwe gani. Kuna wenzetu kama mimi sijabadilisha nguo kwa siku 2 sasa. Ukipatana na kiongozi tofauti na pesa, tafadhali sisitiza kama kuna material benefit ambayo anaweza leta kwa bunge, kila mmoja afaidike nayo. Na narudia tena nasema, itakapofika iwe kidogo kama hii ya leo, tutahakikisha kwamba tumegawana sisi wote kwa pamoja. Nataka sisi wote tufuate mtindo huo huo wa Omosh 1 hour, na tunatumai ya kwamba sisi wote tutafanya nini? Tutaendelea. Asanteni sana na Mungu awabariki.
So, President.